Kama mipira wameleta kubipu, yote tutachukua sisi Yanga Afrika. Sisi kila mechi tunaondoka na mpira. Na sio mpira, tunataka tuondoke na mipira. Kwa sasa hivi ndo tumepania hivyo. Leo tumeanza, tumeonyesha CAF kama muwe na mipira mingi. Yanga Afrika tutabeba sana mipira. Kila mechi hatutiki, kila mechi hatutiki. Sio moja, zaidi ya mbili, lakini sema tu ndo hivyo leo. Mambo yako sawa. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunausoma uwanja wa vita. Kipindi cha pili tumetoa silaha, tumeweza kushinda kwa ushindi mkubwa kabisa goli 4.
Unaiona Yanga ikifika wapi?
Finali ya klabu bingwa, finali. Hasa kama wewe unafikiri mechi ya kwanza tunachukua mpira, unadhani nani atatushinda Afrika? Huko mbele kuna timu rahisi sana, wakina Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Sisi hizo ni timu ambazo kwetu kama Morocco wasije wakajaribu timu yao ikapangwa na Yanga Afrika.
Mzee, serious kweli Raja Casablanca utaicompare na Yanga kweli?
Sasa Raja na Yanga nani timu kubwa? Yenyewe ina historia nzuri. Sisi ndo tumekuja kuharibu mipango yote ya Afrika. Leo hii nakwambia hata kama tungepangwa na Ahly, hiki kipigo kilikuwa cha Raja au Ahly basi tu, kwa sababu wenyewe wameanzia juu pale. Lakini kama wangeanzia huku tungepangiwa na mmoja wao, hichi kipigo kilikuwa cha kwao.
Hivi ni kweli mmetupa bomo Monchwali?
Kwa nini michuano gani?
Klabu bingwa.
Tukishinda ligi wanasema nyinyi hamwezi klabu bingwa. Sasa tumeshinda klabu bingwa, nataka tukashinde wapi? Watuambie twende UEFA au wapi? Hizi ndio michuano mikubwa Afrika. Ndio tumeshinda, wanasemaga hatuwezi huku. Sasa sisi tumeshinda leo klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Champions League, jamani muelewe vizuri. Tukishinda mechi za ligi golini wanasema nyinyi mnaweza hapa hapa nje ya mwezi. Tumeshinda sasa klabu bingwa, wanataka kusemaje? Goli 4 na mpira wao. Na CAF tunawaambia tuna hasira nao. Tutabeba mipira mpaka watufukuze. Wasipotufukuza tunamaliza mipira ya CAF yote.
Wewe bwana.
Ndio unaambiwa sasa. Leo tumechukua wa kwanza, kama walikuwa na mipira 100 imebaki 99. Waongeze. Wasipoongeza tukicheza tunachukua wengine inabaki 98.
Leo Yanga walikuwa ugenini japokuwa uwanja ni wa nyumbani. Mechi ya ugenini dhidi ya Zalan, unadhani aggregate itaishia ngapi ngapi?
Hapa unaweza ukapiga 10 kwa sababu sio huyu tu. Hata Al Hilal akipita Al Hilal ya Sudani au ile Sante George, kama akiingia moto ni huu, hatupunguzi dozi. Mimi nishawahi kusema jamani, kuna timu itapigwa 9 afu haitarudi uwanjani. Watu wanabisha. Sasa ngoja aje huyo Al Hilal. Si walifungwa Simba na Al Hilal? Sisi tunamtaka ule. Asipopigwa 5 6 na Yanga, basi sisi tunajitoa kwenye michuano. Hatuwezi.
Umemtaja Simba leo alikuwa ugenini kule nchini Malawi, lakini wameona ushindi wa goli 2. Wanasema wao safari yao ni fainali. Kwa hiyo mnataka kuniambia wewe umesema fainali na Simba wao wanasema fainali. Mnaenda kukutana fainali na Simba?
Sisi tunaitaka mipira bwana ya CAF. Wenyewe wanashinda vigoli viwili, sisi sio kazi yetu hiyo. Yaani sisi tunashinda na mipira yao tunachukua. Sasa kama wao watafika fainali watupangie, tupangie sisi na wenyewe, tukikutana tu wote tunajua nini kitatokea. Hakuna jambo pale. Yaani wenyewe hawana kiburi cha kusema kama wanaweza kufika fainali, ni uongo. Kwa sababu Tanzania penyewe pamewashinda. Watafikaje fainali Afrika? Sisi Tanzania tumepaweza, hakuna timu ya kutufunga Tanzania. Ndio maana tumeenda huko nje. Sasa tumeenda nje pia tunaenda kupiga mtu 4 tunachukua mpira. Sasa huoni kama ni dharau, kama huoni kama Afrika sio size yetu sisi. Sisi tunataka tu tukacheze UEFA labda.